Na sasa ndio nataka nimwambie kama watapata matokeo hawa, nakwambia mimi kama mzee Kadege, kama watapata matokeo pale Amaan Complex pale, wewe njoo chukue mke wangu nyumbani.
Umemsikia hayo maneno?
Njoo chukue mke wangu kama mtapata matokeo. Kama watapata matokeo hawa Simba, mimi nakwambiaje, mimi ndio mzee Kadege.
Jimmy Kindoki.
Njoo chukue.
Namkumbusha huyu.
Kwamba ukiwa na furaha usiahidi na ukiwa na huzuni pia usiahidi. Wengi tuliamini kama ni kitu cha kawaida, lakini imetokea kwa mzee wetu mzee Kadege baada ya kuahidi kuwa endapo Simba atamfunga Young Africans basi atamtoa mke wake, na amemwahidi Mnandi Simba. Sasa hapa tupo na mzee Kadege, yeye ndiye ambaye atatuambia ilikuwaje akatoa ile kauli, lakini nini ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, kwa sababu huko mitandaoni kuna trendi sana, Mnandi Simba anamtaka mke wa mzee Kadege, lakini baadaye tutaungana naye Mnandi Simba kukujuza kipi ambacho kinaendelea, lakini pia wewe inabidi upate funzo siku ya leo kile ambacho nakiahidi. Je, mzee Kadege mkaidi ataendelea kuweka ukaidi wake? Twende moja kwa moja kuungana nao. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Mzee Kadege, upo vizuri?
Namshukuru Mungu sijambo bwana. Nashukuru Mungu sijambo.
Sijakuzoea kinyonge sana.
Kwa kweli hali yangu iko mbaya sana. Tangu jana mimi ninavyokuambia.
Ndio.
Yaani huwezi kuamini hata maji sijanywa yani.
Kwa nini?
Yaani sijategemea kilichotokea kwa kweli. Sijategemea se.
Shemeji yetu hatunaye tena.
Ase. Yaani kwanza yeye mwenyewe analia tu. Anasema yani mimi ndio umeshaniondoa. Sasa nitafanyaje na mimi nimeshaweka ahadi. Kwa hiyo da. Wewe acha tu ndugu yangu.
Kwani mzee Kadege unaipenda Young Africans kuliko mkeo?
Yaani naipenda Young African wewe si nisemeje si mwenzenu.
Kuliko mke wako.
Unajua tunaona kama siara, mimi naipenda kweli kweli kuliko kitu chochote, sio Yaani naipenda sana Yanga kwa kweli yani.
kuliko mke wako. Kwa hiyo Mnandi inakuwaje sasa?
Lakini sijui nifanyeje Yaani huyu Mnandi sijui nifanyeje, sijui mimi sijui yani sijui nitampata wapi, sina namba zake, sina chochote. Na nasikia ananitafuta kweli kweli.
Basi mimi ninayo namba yake na ninao uwezo wa kumpata. Acha tuzungumze naye Mnandi. Na yeye atuambie bwana nini ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Bwana huyo ni mzee Kadege aliahidi bwana. Sasa tuende kumsikia hapa. Tuende kumsikia Mnandi hapa.
Do.
Hali tete mzee Kadege.
Ase. Najuta.
Mnandi Simba.
Niambie.
Upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko buheri wa afya.
Yes, bwana mimi naitwa Yusuf Katalambula, tupo live hapa Salamba TV.
Yeah.
Kubwa zaidi kile ambacho kina trend tangu jana, wekundu wa Msimbazi Simba wachukua ubingwa wa Muungano Cup. Ulizungumza na mzee Kadege, mzee Kadege akaahidi kwamba atamtoa mke wake. Lakini hapa nipo na mzee Kadege anasema yeye alisema kwamba ndani ya dakika 90 tu.
Ndani ya dakika 90?
Alisema ndani ya dakika 90 na goli limefungwa kwenye extra time, kwa hiyo ile ahadi imekufa.
Hicho kitu hakipo. Yaani hiyo ahadi yetu kwamba Simba hawezi kumfunga Yanga kwa sababu mechi ya jana haikuwa dakika 90 tu. Mechi ya jana lazima bingwa apatikane kwa sababu mpira wa miguu una matokeo matatu.
Ndio.
Kuna kufungwa, kuna kusuruhu, lakini kuna kushinda.
Ndio.
Lakini kwa hatua ya fainali hakuna matokeo matatu. Au hatua robo fainali au nusu fainali hakuna matokeo matatu. Ni knockout.
Ndio.
Yaani vyovyote itakavyokuwa, iwe kwa mikwaju ya penalty, iwe kwa bakola, lakini bingwa lazima apatikane. Kwa hiyo asitake kurukaruka. Jambo letu liko pale pale la kuchukua mtu.
Ila nyewe ni watani wa jadi, pengine labda mlikuwa kwenye utani.
Utani wa jadi ni sawa, lakini huo utani wa jadi lazima tuutimize kijadi. Ili kuamaanisha kwamba hata watu wengine siku nyingine wasirudiege kuweka ahadi kama hizo. Lazima utani tuutimize kweli. Tusiwe tunataniana kwa maneno tu, tutaniane kwa vitendo. Leo kwake nitachukua jiko lake na mimi kesho nikiteleza nimeahidi kibanda changu, basi mzee Kadege atakuja kuchukua kibanda changu. Ndio utani wenyewe huko. Hata zamani watu walikuwa wanawekeana mashamba, nyumba, pesa. Umeona bwana, hao wake sio kaanza yeye tu, wapo ambao walikuwa wanaweka hizo ahadi na wapo walikuwa wanadai talaka baada ya hapo. Kwa hiyo naamini mzee Kadege muda wake umefika kwenda mimi kuchukua jiko hilo na kuja kulipeleka Msimbazi kuja kuenjoy.
Ndio. Sasa Mnandi wewe umeoa?
Mimi binafsi kwa sasa sina jiko. Kwa hiyo manake binafsi hilo jiko inawezekana lisiwe daraja langu, lakini kwa sababu mimi nipo nimechukua dhamana ya wanasimba, kwa hiyo jiko litakuwa mali ya wanasimba.
Ehe.
Litakwenda kufanya shughuli za Simba. Kuna shughuli mbalimbali pale, kuna kuwafulia wachezaji jezi zao na nguo zao nyingine, lakini pia kuna mapishi pia. Na yeye ni mtoto wa kike, kwa hiyo nadhani hizo kazi anazimudu, na kina mama asilimia kubwa ambaye wao wa kipindi cha nyuma kwenye masuala ya mapishi sio shida zao, yani ni shughuli ambayo wanaziweza tofauti na vijana wa 2000. Kwa hiyo naamini atafanya kazi vizuri kuwasaidia kina Libasse Gueye pale, kina Nse Aula, kina Ino Luemba, kina Elie Mpanzu, kina Chama ambaye amefanya kazi kubwa sana siku ya jana, akiwemo kocha wetu mkubwa ambaye nimempa jina sasa hivi ni Donald Trump wa mpira Tanzania. Kwa hiyo naamini ataenda kufanya kazi iliyotukuka, pengine kuelekea mechi yetu ya tarehe 3 basi akaanza kazi rasmi kabla ya kuelekea hiyo mechi.
Sasa nipo hapa na mzee Kadege. Mzee Kadege, umemsikia Mnandi?
Namsikia bwana sasa jamani, jamani. Mwambie bwana nionee jamaa, nionee huruma jamani. Mke wangu mimi nampenda hivyo. Na kuna watoto pale, sasa itakuwaje? Watoto tabaki na nani Mnandi wewe? Nakuomba mdogo wangu, ndugu yangu, mtani wangu, nakuomba bwana. Nakuomba usimchukulie mke wangu bwana. Watoto tabaki na nani ndugu yangu pale? Kuna watoto pale wengine wadogo ndio kwanza wako darasa la 7. Kuna mtoto wa form 2 pale. Nakuomba bwana. Nakuomba sana ndugu yangu.
Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Mzee Kadege. Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Kwa hiyo naamini binafsi tukimchukua huyo ulisema utaoa mwingine. Kwa hiyo hakuna shida, watoto watalelewa na mke mwingine. Kwani huyo si yupo? Watakuwa wanakuja watoto kwetu Msimbazi. Kama na wao wana chembe chembe za nyuma mwiko umewapa, basi watakuwa kuja kwenye maisha ya Msimbazi na tukawahamisha mdogo mdogo.
Nilikuwa nakuomba sana ndugu yangu, kwa sababu mimi nakwambia toka jana mchukue lile kombe pale mpate lile goli. Mimi nakwambia sijala kitu, sijanywa maji wala sijafanya chochote mpaka muda huu. Hapa nimechanganyika kwamba mke wangu bwana anaondoka. Na kibaya kwamba tuliandikishiana, ndio mimi hofu yangu hiyo. Ingekuwa tumekutana tu hivi tumeahidiana, ilikuwa haina mbaya, ningeweza kukana tu. Lakini tumeandikishiana ndugu yangu, chana mkataba huo ndugu yangu.
Mkataba huo hauchani, ili huu utani uendelee na huu utani tuendelee kuhudumisha kama wazee wetu walivyozianzisha hizi timu, basi sisi lazima tutimize. Mbona watu wanaikana vibanda huko, watu walikuwa wanakabidhiana vibanda kuelekea dabi hizi hizi. Kwa hiyo mimi naamini binafsi mzee Kadege umeingia kwenye mfumo na mimi ndo mtekeleza ahadi. Kwa hiyo siwezi kukosa kutimiza ahadi, na nisipotimiza ahadi nitakuwa namkosea Mwenyezi Mungu pia. Ukiahidi kutoa, kutoa. Kwa hiyo kubali kutoa panapo majaliwa inshallah. Kajipange, simu zangu toka jana ulikuwa upokei, lakini naamini kesho panapo majaliwa. Kaa tayari, jiko linaondoka. Kwa hiyo jiandae kuoa mke mwingine.
Sasa Mnandi hapa tulizungumza na shetani wa Yanga.
Yeah.
Naye bwana akatuambia huyo mtu bwana ni hatari. Hivi kuna chochote ambacho aliahidi shetani wa Yanga na ukakitimiza?
Shetani aliahidi mara tatu, nilifanya hivyo. Alitoa ahadi, sababu ahadi za shetani zinakuwaga ngumu. Maana anakuambia wao wachukue pasi, mara sijui wachukue maji ya moto watie kwenye sikio. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nimemwambia hizo ahadi hizo ngumu siwezi kuzitekeleza. Lakini zile ambazo zina unafuu nitatekeleza. Kwa hiyo ameweka ahadi nyingine ya unafuu, nimemtekeleza. Mimi shetani nimemnyoa zaidi ya mara mbili. Hakuna mtu mwingine ambaye alimnyoa shetani zaidi ya mimi. Kwa hiyo wengine wote huwa wanamuonea huruma. Ila mimi ukiahidi mimi lazima nikamilishe jambo langu. Kwa hiyo na mzee Kadege kapita kwenye njia hiyo, basi akubali kupita mtumbwi ambaye shetani pia aliupitia. Aliahidi dada yake Pamela ambaye Ally Kamwe tumchukue, si tulienda kumchukua Pamela?
Ndio.
Kwa hiyo huyu sasa atakuwa mtu wa pili wa Simba Sports. Baada ya Pamela anafuata mke wa mzee Kadege.
Vipi mzee Kadege akitaka kuweka fidia, labda badala ya kumchukua mke wake akataka kutoa kiasi cha pesa labda shingapi ambayo mpo tayari kupokea ili abaki na mke wake?
Sisi hatuhitaji pesa, sisi tunahitaji jiko tu.
No.
Pesa sio shida zetu, sisi tunahitaji jiko tu, hatuna kingine. Hata pesa za kule kwenye muungano wenyewe tunataka tuwape Yanga zote.
No.
Milioni 200 na ngapi hiyo? 250 wachukue wao. Sisi tubaki na mwali tu.
Sema mzee Kadege na mke wake wametoka mbali Mnandi.
Sawa, si ndio hivyo, kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi.
Wazee sisi.
Alafu wazee bwana.
Saizi uzeeni, acha tusaidie na sisi wana Simba.
Mimi najuta.
Na akasema si lolote si chochote, kwani mke kitu gani bwana? Si nitapata mwingine. Kwa hiyo alikuwa anajiamini kwamba atafanikiwa tu kupata kile ambaye kinastahili, lakini mwisho wa siku mambo hayakwenda hivyo. Kwa hiyo apige moyo konde, maisha mengine yaendelee. Mimi nije kufanya jambo langu, maana nauliziwa kila kona. Mnandi ushachukua jiko bado, ushachukua jiko, kaambia bado. Huu sio mwajala bwana. Process lazima zifanyike ili jiko liende kuchukuliwa. Kwa hiyo kaeni tayari muda wote na wakati wote, jiko la mzee Kadege litahamia Msimbazi.
Mnandi tulipata ile clip kwa ufupi kwamba akiongea tu mzee Kadege kwamba atamuweka mke wake. Pengine labda na wewe ulisema kama ingekuwa Young Africans anachukua na wewe unaweka kitu, ama aliahidi yeye tu mzee Kadege?
Mimi binafsi ni mtu wa football, huwa sipendage kuahidi vitu ambaye sina uwezo navyo. Mimi binafsi huwa naahidi kitu ambaye naweza kweli kukifanya, kwa sababu naamini football ya Simba na Yanga huwa haipigwi ndani, huwa inamalizwa nje ya uwanja.
Sahihi.
Hiyo ndio asilimia kubwa. Kwa hiyo ukijiweka weka tu ahadi asilimia kubwa lazima zikutokee puani. Hata huyo shetani unamuona sasa hivi, unaona status yake imepungua kwa sababu ahadi zake alikuwa anaweka kila siku zinaenda zinafeli.
Sahihi.
Unaona, mwisho wa siku ameenda kuweka ahadi ngumu ikampotezea status yake. Ni kweli yupo, lakini tofauti na shetani yule ambaye alikuwa zamani. Kwa hiyo naye mzee Kadege ajifunze kupitia hili kwamba asitokee tena akaahidi. Ndio maana nataka nitimize ila wengine pia wajifunze kupitia kwa mzee Kadege.
Pengine labda lini mmepanga kwenda kutimiza hiyo ahadi?
Panapo majaliwa na uhai insha Allah, kesho siku ya milango ya pepo inafunguka, ndio siku nzuri ya kwenda kuchukua jibu.
Do.
Siku ya Ijumaa. Na mimi nitajitahidi ili nijiandae yani kwenda kuchukua jibu.
Kanzu zipo.
Ndo tunajiandaa andaa kwenye hilo. Hili jambo liende kwenda vizuri. Mimi naamini litaenda vizuri. Mzee Kadege ajiandae tu kutafuta mke mwingine ili aje kulea familia nyumbani. Huyo muda wake sasa hivi kuja sasa kuilea Simba.
Du.
Mzee Kadege unamsikia Mnandi?
Namsikia bwana jamani, namuomba kwa kweli Mungu amsimamie jamani. Mnandi.
Oya.
Nione huruma mdogo wangu, ndugu yangu, nione huruma ndugu yangu. Nitakuwa sana mimi, watoto wataenda wapi wale ndugu yangu?
Watoto watakuja Msimbazi.
Du.
Wewe utabaki mwenyewe tu na nyumba hiyo. Utatafuta wengine, si unaenda kutafuta jiko lingine mwali kabisa. Huyo sio tuache tukamalizie.
Vijana wa siku hizi hawawezi kulea watoto wa watu bwana. Mke wa mke mke.
Watoto nitalea mimi, mimi niko tayari kulea masharifu hao, nitalea mimi watoto.
Mungu wangu wewe. Mungu akusimamie, unionee huruma jamani.
Hii inatakiwa iwe fundisho kwako. Yaani msamaha utakuja baadaye kwa sababu sisi ni watani wa jadi. Msamaha utakuja baadaye, lakini mke wako kwanza lazima aje Msimbazi.
Mnandi, kwenye hii kauli ambayo ameongea mzee Kadege, tunaweza tukasema kwamba Young Africans waliwadharau sana Simba.
Mashabiki na wanachama wao ndio wametudharau sana sisi, lakini viongozi, ukiangalia benchi la ufundi, wachezaji wao walikuwa wanajua wanaenda kucheza mchezo mgumu. Haukuwa rahisi kwao. Hata ukimsikiliza Arafat Haji anahojiwa siku moja kabla ya mchezo, ulimsikia maneno yake aliongea. Dakika 90 ndio zinaenda kuamua. Lakini pale awali huwaga wanatamba kwa sababu wanakuwa na uhakika 100% wanaenda kumfunga Simba kwa sababu wanajua njia anazopitia. Sasa zile njia sisi tushazijua, mwarobaini wao tumeshaujua. Na ndio maana nilimwambia mzee Kadege mara mbili mbili namsisitiza.
Ndio.
Una uhakika kweli kwenye hili? Mimi naenda kukufunga kwa sababu naamini nina kikosi bora msimu huu, lakini pia bado nina benchi la ufundi lilokuwa bora, lakini pia muunganiko wa mashabiki na wanachama na viongozi umekuwa mkubwa sana msimu huu kuliko msimu hiyo iliyopita. Kwa hiyo naamini binafsi kutufunga wewe ni ngumu, lakini yeye akafikiria bado mti haujakatwa, kumbe mti umekatwa umenasa juu kwenye mti mwingine, ulikuwa bado unasubiri upepo tu uanguke. Kwa hiyo mwisho wa picha umeshaanguka. Kwa hiyo naamini na Jumapili pia kama kuna mwingine anataka kuweka ahadi basi aweke ahadi nono nono, sisi ndo tunazitaka.
Mechi mbili ambazo zimepigwa visiwani Zanzibar, Simba amekuwa bora sana dhidi ya Young Africans. Pengine labda kwa nini mechi hiyo ya tarehe 3 nayo labda ingepigwa pale Zanzibar ingekuwa bora zaidi, ama kitu gani hasa ambacho mnaona Meja Jenerali Isamuhyo pia mnaweza mkafanya vizuri?
Kwanza watani zetu kutoa mchezo bara kupeleka visiwani kwa sasa ni kuikosea heshima ligi ya Tanzania na kuikosea baraka ligi ya Tanzania, kwa sababu Zanzibar pia kuna ligi yao.
Ndio.
Wao hawajawahi kuja kucheza mchezo wao wa ligi hapa bara hata siku moja.
Ndio.
Hilo tunafahamu. Tushawahi kushirikiana kwenye ligi kipindi kile ambaye ligi ilikuwa inaitwa ligi ya Muungano, kama hivi kombe lilivyo la Muungano. Ligi yenyewe pia ilikuwa ya Muungano kipindi cha nyuma.
Yeah.
Kabla kugawana kila mtu kuwa na ligi yake, manake bingwa wa huku na kule wanaenda kupiga mechi ndio anapatikana bingwa kwenda kuwakilisha taifa kimataifa. Kwa hiyo wao wameenda kuikosea ligi ya Tanzania bara kuipeleka visiwani kwa sababu ya kuogopa kwamba tukicheza kwa Mkapa lolote linaweza likatukuta, na ndio maana wakaipeleka kule. Kwa hiyo naamini sioni si kama sisi mechi yetu tutaipeleka kule. Pamoja tushawahi kucheza huko mchezo wa ligi, tulipelekwa na Azam pia, tulicheza ligi huko, nakumbuka.
Ndio, nakumbuka.
Alishawahi kutupeleka Singida pia, kumbukumbu yangu. Tulicheza kule. Kwa hiyo huu sio mchezo wa kwanza wa ligi kucheza, na kwamba ni mchezo wa tatu wa ligi kuchezwa kule kwa mimi kumbukumbu zangu. Kwa hiyo naamini binafsi sisi hatuwezi kupeleka mchezo wa ligi kule visiwani kwa sababu nao pia wana ligi yao na hawajawahi kuja kucheza mchezo wao hata mmoja wa ligi hapa. Kwa hiyo naamini binafsi tutashirikiana kwenye Mapinduzi, tutashirikiana kwenye Muungano, mechi za kimataifa huwa tunaenda kule, lakini naamini sisi michezo yetu ya ligi yote tutamaliza Meja Jenerali. Kwa hiyo watake wasitake wakubali tu kuja Meja Jenerali.
Tarehe 2 kwa maana siku moja kabla mtawapa uwanja wafanye mazoezi kama ilivyo taratibu na kanuni.
Hiyo sasa hivi tumeanza kufuta sisi yale mambo ya kizamani, vilabu havifanyi mazoezi siku moja kabla mchezo, sisi ndo tumevifuta. Baada ya dabi ile kuwa na mambo mengi, maandamano na nini. Nadhani ulikumbuka dabi iliyochezwa pale New Amaan Zanzibar tarehe 1 mwezi wa 3.
Sahihi.
Watu walifanya mazoezi siku moja kabla.
Ndio.
Na wote walikutana, walifanya mazoezi pamoja, vilitokea vitu vingi sana pale, mara huyu hataki kutoka, huyu anakataza funguo ya vyumba sina nini, lakini mechi imeenda kuchezwa na watu walifanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo na muda husika wa mchezo. Kwa hiyo wajiandae. Tarehe 2 watafanya mazoezi muda husika saa 12 jioni, muda husika wa mchezo. Wao wajiandae, nafasi hiyo watapata, lakini nafasi ya kwenda kupeleka steward, kwenda kulinda uwanja, hiyo wasahau, haipo tena.
Tunaweza kusema kwamba ushindi wa jana wa Simba umewafanya Simba waridhike, pengine labda mechi ya tarehe 3 itakuwa na ugumu kwa sababu tayari wameshachukua kombe la Muungano.
Hapana, na ukitaka kuamini hilo, wakati Simba inawasili hapo bandari ni pale pale wastani wameshuka mashabiki, msemaji na baadhi ya viongozi kwenye benchi la ufundi, lakini asilimia kubwa special timu yote imeenda na imeondoka terminal 2.
Okay.
Hiyo maana ni mpango mkakati, hatujamaliza bado kwa sababu tukirudi hapa kuna watu wengine wanaweza kututegea baadhi ya vitu. Tunafahamu mpira wetu na mambo mengi. Umeona? Kwa hiyo timu imewasili na ndege kutoka pale kudondoka hapa bara. Kwa hiyo ile ni kuonesha kwamba bado tuko kwenye mkakati, bado mechi tunaitaka, bado ubingwa tunautaka. Ubingwa wa Muungano si hatupeleki kokote. Ni heshima tu kwenye taifa letu. Lakini ubingwa wa NBC Premier League ndio ndo sehemu yetu na ndo sehemu ambayo imetufanyia sisi kupata heshima barani Afrika. Kwa hiyo naamini huo mchezo tunauhitaji kuliko wao wanavyofikiria. Kwa hiyo kule imefanyika send off, lakini ndoa itafanyika Jumapili.
Tumalize na hili. Mpo nyuma kwa pointi 5, imesaidia michezo 11 kama sio 12. Unaona nafasi ya Simba kuwa bingwa msimu huu?
No doubt, nafasi bado ipo tena kwa asilimia kubwa, kwa sababu alama 5 hizo 3 tunazichukua sisi Jumapili, lakini alama 2 tunawaachia Azam tu, hao wengine wote wafungwe, tunawaachia Azam. Umeona bwana? Hata kama tutalingana point, kila mtu kutoka hapo ashinde mechi zake. Tulevo tu ubao hizo alama 5, kila mtu ashinde mechi zake. Simba anaenda kuwa bingwa kwenye head to head, sababu kanuni zimebadilika.
Bwana Mnandi, shukrani sana, niwape muda kujiandaa kesho kwenda kumchukua mke wa mzee Kadege.
Asante sana, kila laheri. Tuombe Mwenyezi Mungu atulale salama na atuamshe salama inshallah. Kesho siku ya milango ya pepo inafunguka, basi na mke wa mzee Kadege anakuja viunga vya Msimbazi kwenda kuenjoy na wanasimba.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes. Bwana ni Mnandi Simba huyo, ameelezea kila kitu jinsi ambavyo imekuwa, ahadi ambayo ameiweka mzee Kadege na nini ambacho amekubaliana, lakini pia ametaja siku ambayo wanaenda kukamilisha hilo jambo, sio wanaenda, wanakuja kukamilisha jambo ambalo mmeahidiana. Pengine labda mzee Kadege, ni kitu gani ambacho unajuta?
Sasa najuta sana, sikutegemea lililotokea kwa kweli. Yaani mimi sikujua kama itakuwa itafikia hivi.
Ndio.
Na Mnandi sio yeye, tunasikia kawaambia paka na wenzie mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kesho sisi nitafanyaje sijui. Yule mama si nitaenda kumwambia nini?
Ipo nafasi ya kumkimbiza pengine.
Nimtoe pale, wakija wakuta mahali pale peupe. Lakini huwezi kujua anakuja saa ngapi, ndio shida anakuja hapo.
Ijumaa siku ambayo pepo zinafunguka, kwa maana siku ambayo kitasimama kiyama. Baada ya swala la Ijumaa anaweza akafika. Kwa mapema asubuhi unaweza ukamtoa bwana shemeji yetu.
Namwambia mwambiaje kwamba bwana mimi sijui niliahidi kwamba wewe sogea kidogo, au nimwambie yani, au nimwambie nenda akaangalie mama zake, sijui nisemesemeje sijui.
Kwanza yeye anajua.
Aliiona hiyo klipu na alisikitika sana na nini na kila kitu na yeye. Alisikitika sana.
Pengine labda alipoiona hiyo clip wakati anasikitika ni maneno gani ambayo alikuambia pengine labda?
Aliniambia tu sio unafanya vitu kama hivi bwana na nini, kama vile unanizalilisha sijui na nini, akiongea na mimi ni kwa sababu ilikuwa ni ushabiki na mapenzi na nini. Basi nikamwomba mambo lazi tu pale akawa amekwisha. Sasa jana imetokea kweli, bahati mbaya tumeangukia pua. Ndio balaa hili sijui nitalipeleka wapi ndugu yangu.
Yeye ni shabiki wa timu gani?
Yeye ni mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Yanga. Kwa sababu mimi huwezi kuwa Simba ukawa pale, hiyo kitu haiwezekani.
Kwetu sisi vijana ama na watu wengine, nini hasa ambacho unawashauri kwenye masuala ya ushabiki na kutoa ahadi kama hizo?
Sasa hivi nimejifundisha kitu kwamba kwenye mpira kumbe usitoe ahadi ambazo zitakuwa zinaleta mgogoro. Yaani hicho ndio nishajifundisha kwamba mpira kwa yaani jinsi nilivyokuwa nimeamini Yanga na nini na kilichotokea. Yaani sikutegemea kwa kweli. Ndio maana hapa nakwambia mimi toka jana ndio saizi naamka kwanza. Sina hata nguvu, yani sijakunywa maji, sijafanya chochote. Yaani nimepagawa kwa ujumla, yani siko vizuri. So unaona sio kupangilia maneno yangu, yani sio niseme nini.
Ndio.
Kwa hiyo najitahidi sana kuomba radhi kwa mashabiki wa Simba kwamba wanitake radhi. Kama umesema siku kesho siku ya nini nyinyi mnasema sijui wataalamu sijui.
Mbingu zinafunguka.
Mbingu zinafunguka. Kwa hiyo Mungu nao asimamie mbingu zifunguke salama. Waniachie mke wangu jamaa, mimi naomba radhi kwa kina Mnandi na wengineo. Iwe kama bahati mbaya tu na haitatokea tena.
Hiyo itakuwa ndo mara ya mwisho. Sasa tutakuwa tunaongelea mambo ya mipira tu. Hatutaweka tena ahadi kwenye vitu ambavyo vinakuwa ni vigumu na vinaleta ukakasiko tunasema kwenye familia.
Unao nafasi tarehe 3 mna mechi tena na Simba. Ipo nafasi ya kutoa ahadi nyingine kutokana na kiwango ambacho umekiona cha Simba na cha Young Africans?
Ahadi story. Ahadi yote story, lakini nina uhakika 90% kwenda kulipa kisasi. Hiyo uhakika huo ninao. Kwa sababu hata Yanga, hata benchi la ufundi la Yanga na wachezaji kwa kweli kitu kimewauma sana kweli kweli, ninachokuambia. Watu wamevurugiki, watu wamevurugwa. Watu wamevurugwa. Kilichotokea ni kimevuruga kila kitu nakwambia pale Jangwani yani. Kwa hiyo mimi nina uhakika hiyo mechi. Afe punde, afe punde mzigo wa Bwana ufike. Yaani pale itakuwa sijui hapo Jisamula patakuwa hapatoshi pale. Na ndio maana mimi naomba Mungu kweli niwe na nguvu, nijikokote niwe pale nini nione. Yaani kama kufa tufie wote pale pale.
Ndio.
Na kama kuibuka tuibukie tu pale pale. Lakini na uhakika hatutamwacha mtu salama. Mimi nakwambia. Kwa sababu kama itajirudia basi Yanga itakuwa tena na mama yangu. Yaani Yanga inakuwa kama Simba tena. Kibonde. Hayo kibonde wa Simba.
Ndio.
Yanga hilo swala hapana kwa kweli. Kwa hili hapana. Yaani watufunge mara mbili. Utaenda kuona pale Jisamulo. Hapatoshi pale mimi nakwambia. Utapigwa mpira mwingi sana na utashangaa wachezaji ndio hawa kina Pacome au wengine. Kwa sababu tumeshawaambia sasa hivi mmetuzalilisha. Ikitokea tena hivyo hapa tutaelewana. Itabidi kila mtu kama huyu kama msiba sasa. Huyu kaleta turubai, huyu si kaleta mkeka, huyu si kaleta kanga, huyu kaleta nini. Kwa tunagawana.
Hamjawahi kupata ushindi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mmecheza mechi mbili dhidi ya JKT Tanzania, zote mmetoa sare. Safari hii mnaenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Kipi hasa ambacho naamini kwamba kisasi kinaenda kulipo pale? Kwa sababu Simba ni uwanja ambao ameuzoea, mechi nyingi sana amecheza.
Unajua hii ni zaidi ya mechi. Mwelewe, na JKT tunacheza mpira.
Ndio.
Ndio mtaweka matokeo matatu kama mnavyosema.
Ndio.
Lakini ni zaidi ya mechi, mechi ya kimataifa. Mechi ambayo ukifungwa tena patavurugika na patakuwa watu ndio kama hivyo nakwambia.
Kabisa.
Yaani kama tunafungwa tena kuna watu mpaka tutalazwa. Sasa tusifikie huko.
Ndio.
Nakwambia mbungi itakayepigwa pale lazima tuondoke na pointi 3. Kwanza tunavyotaka si ubingwa wa Tanzania bara. Tunavyotaka we bwana. Sijui nisemeje sijui. Yaani sijui nisemeje. Yaani lazima kwa vovote mimi na uhakika hata apangwe nani, hata apangwe vikongo wenye miaka 70, hata sentafu nikawe mimi pale ndo namba 5 pale. Mimi nakwambia hawapiti. Lazima tuchukue pointi 3 pale. Hatutakubali mara mbili kwa Yanga ile. Jana yenyewe ndio hivyo tu, kama tuseme kama tembo kumwangukia sungura. Mpaka jana unaona wenyewe kwanza wanashangilia kwa nguvu. Wenyewe wamepoa, wanajua kwamba tumepata matokeo nje ya mgongo wa tembo. Yaani sasa Simba kamla sijui nyani, sijui kamla sijui sungura au kamla sijui swala. Sasa ni kawaida tu.
Mzee Kadege, ukipewa nafasi ili jambo hili liishe, kwa maana kuachie mke wako, unatakiwa kuwa shabiki wa Simba. Chagua kuwa Simba ili ubaki na mke wako, ama ubaki Young Africans mke wako aondoke naye.
Hiyo siwezi, bora aondoke naye, mimi nibaki tu na Yanga yangu. Kwa hilo mimi siwezi kwa kweli jamani. Tena hiyo naongea mpaka Mungu mwenyewe anajua kwamba siwezi. Nimekwambia jana tumefungwa, mimi sijalala wala sijakula wala sijakunywa maji wala sijavaa chochote. Wewe kitu kama kipo kwenye damu kabisa. Nani hapa Tanzania hapa? Mshabiki gani wa Yanga hapa aongee ukweli? Maana unapoongea na Mungu anakuona.
Ndio.
Hajala jana, hajaoga, hajafanya chochote. Ni nani? Hata viongozi hawawezi. Yaani mimi zaidi ya viongozi wa Yanga.
Unaumia sana na
mimi naumia sana kuliko mtu mwingine wote ninachokwambia. Yaani nimevurugwa yani. Mimi sijaongea na mtu toka jana mpaka leo.
Ndio.
Nafikiri hata nilivyokuja umeniona hapa.
Nimekuona
Mimi niliponialika mmeniona hali niliyokuwa nayo.
Nimekuona Nimekuona
siko vizuri yani. kwa hiyo kama tarehe 3 tena itatokea jambo kama ile ajabu ajabu hili. Kama itatokea tena bahati mbaya kama hii ya kuangukiwa na nyani au ngedere. Akisha tu tunaanza kulazwa pale Muhimbili. Yaani wategemee madaktari kupokea wagonjwa wengi sana nikiwepo na mimi. Kwa sababu pressure lazima itapanda, madude lazima yatarudi, yatakuja tu mwilini humu. Lazima tu matatizo yataingia tu.
Mara ya mwisho nazungumza na wewe ulisema kwamba Selemani Mwalimu alikuja KMC kuiangalia game ya Young Africans. Anaipenda sana Young Africans na ndio yeye ambaye ameleta msiba Young Africans.
Ile sasa Selemani Mwalimu jamani, si mchezaji wote, hata Chama alikuwa akashika mpira ule. Mimi mwenyewe alivyotokea tu ile, yule dogo tu alivyofanya yale makosa yale ambaye naye sijui ndio uzoefu sijui kitu gani pale, kwa sababu mpira ulishaokolewa. Ukadondoka ndani ya penalty box. Lakini alichokwenda pale yule na Chama mwenzake mjanja, Chama mchezaji mkubwa na akili. Akajua kwa spidi anayokuja huyu lazima atanigusa. Akinigusa mimi najiangusha.
Ndio.
Na kweli Chama akajiangusha kama mtu uliokatwa na panga kali. Alipomgusa tu ile mikono, kichwa, yani kajipeleka sababu.
Mwamuzi hata kama ningekuwa mimi pale na filimbi hapo na mimi Yanga damu. Lakini ilikuwa ina jinsi ile.
Kwa hiyo ilikuwa ni clear penalty.
Weka pale tu. Kuna ukweli si uko wazi jamani. Hilo ni dhambi. Unajua kuna vitu vingine ukivikataa unapata dhambi. Kwani tupate dhambi ndogo ndogo ambazo hazina maana? Ni penalti ya wazi, kila kitu mtu muona penalti halali, haina jinsi.
Ndio.
Na penalti wanavyosema sheria za mpira, itakapotokea dakika zao zote, hata kama yani mradi mpira hujaisha tu, imetokea penalti, weka penalti na lazima ipigwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huwezi kumaliza mpira penalti, yani mpira uishi kwenye penalti.
Ndio.
Lazima ipigwe hata kama ikiwa dakika 370, lazima penalti ipigwe.
Ndio.
Ila mpira unaisha popote, kwenye kona, kwenye nini, kwenye nini, kwenye faulo, mpira unaweza ukamaliza.
Faulo. Pia ni dhambi kukataa kwamba hajawahi kutokea namba 10 kama Clatous Chota Chama kwa miaka 10 ama 15 katika ligi yetu ya Tanzania.
Tukirudi kitaalamu kusema za ukweli, hiyo ni kweli. Kumwona mtu mwenye, unajua Chama kuna kitu ambacho anacho ambaye Mungu kamjengea. Utulivu.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme na akili ya mpira.
Ndio.
Yaani yule ananikumbusha mimi zamani jamani, wewe Katambula mimi ukuniona. Wewe ukuniona bwana wewe.
Kadege Chauya.
Nakwambia ukuniona wewe. Mimi nikikutana na watu sasa hivi mpaka wanataka kulia, kwa sababu wewe mzee imekuwaje wewe? Wewe ulikuwa ukacheza mpira Ulaya.
Ndio.
Nilivyokuwa na utulivu, yani nikifika ndani ya penalty box ile, ninavyotulia pale kama Chama, wewe unatulia pale. Pale unaweza kufanya jambo lolote kwa sababu unatulia pale kwenye 18, lile dimba mnaona limechorwa 18. Ile ni sehemu ya hatari inaitwa.
Ndio.
Kwa mshambuliaji unapofika pale, we pale tulia, hata kama kuna uji pale mbele, teni uji ninyi we. Chochote utakachofanywa pale ni penalty, wakizubaa unafunga. Na ndio maana nilikuwa naweza kuwafinya magolikipa na mabeki pale. Na wafinya watano wanaanguka, naweka nachagua niweke kushoto kulia kama Chama tu. Sasa wengi wanapapala, hata wewe mwalimu unasema. Wanapapala. Hata Dube wanapapala. Yaani watu wenye utulivu ni wadogo sana hapa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania. Hajapatikana mtu kama Chama kusema za ukweli mwenye utulivu. Hiyo iko wazi.
Chama naye anajitutumua. Hakuwa hivyo alivyokuwa Young Africans.
Yule inaonekana sasa ndio niseme ukweli kwamba tuseme ukweli, unajua mtu sisi wataalamu wa saikolojia bwana.
Ndio.
Sisi wazee tumepita sehemu nyingi. Chama mapenzi yake yule yako Simba.
Okay.
Huku Yanga alikuja kama kikazi tu. Na kuna mzee mmoja alisema kabisa mnamchukua Chama wa nini? Huyu atakuja kuwazingua tu. Yaani alimgundua zamani.
Yeah.
Na kweli Chama hakuwa na mapenzi na Yanga. Alikuja, yani alikuja tu kama sijui kwa kusukumizwa au sijui sindikizwa au hela, maisha sijui na kila kitu. Kwa sababu wale wenzetu kutoka nje kwa kweli wamefuata hela huku.
Ndio. Ndio.
Unajua hata kuishi ugenini ni kazi sana.
Sana.
Ukiona mtu anaishi ugenini maana yake anatafuta chochote.
Sahihi.
Umeona bwana? Kwa hiyo alifuata chochote.
Kabisa.
Lakini mpira kabisa anacheza akiwa wanasema nini? Kujidistamp, yani kujisikia sasa kwamba nipo kazini kwangu, yani kazi anaifanya, yani kazi anaifanya kazi pale sehemu ambayo anaipenda.
Comfortable, yani.
Ndio pale alipokuwa pale. Na ile inawezekana hata kama baadaye akija kustafu mpira, anaweza hata kaomba kadi wanachama nilivyomwangalia. Kwa sababu anafurahi sana. Nimemwona jana akafurahi sana na kila kitu. Nikaona huyu yupo sehemu sahihi. Yaani sasa na wewe leo upate kazi. Unaweza kuwa umesoma hapo ukawa na masters, una degree zako mbili.
Ndio.
Alafu bahati nzuri ukawa umetafuta kazi sehemu nyingi, ukawa umekosa.
Ndio.
Baadaye inatokea nafasi labda ya JKT jeshi, ukaenda. Lakini huna mapenzi ya jeshi.
Yeah, ni kweli.
Basi ukiwekwa zamu utakuwa unazingua zingua, yaani ueleweki. Mwisho unafukuzwa kazi kwa sababu umeingia sehemu sio yako.
Yep.
Sasa kwenye waamuzi.
Ndio.
Hawa waamuzi mnalalamika, huyu sijui kuna kitu anafanyiwa, kapewa kitu fulani. Saa nyingine hakuna. Hawa waamuzi saa nyingine uwezo mdogo, mtu kaenda kwenye fani sio yake. Yaani mtu alikuwa labda amesoma tu, amesomea uamuzi akaenda kuchezesha mpira.
Ndio.
Wakati sio fani yake. Inatakiwa kijana ukitaka kujua mwamuzi mzuri, unataka kumwangalia toka shule. Je, hata ule mpira wa matambara yale masodo wanaita makaratasi yale, mpira midogo midogo, je, anacheza cheza, anafuatilia fuatilia, anapenda mpira.
Chandimu. Ndio.
Timu zikicheza kama Simba, Yanga huko Ulaya, si Arsenal, Manchester, anaangalia mpira yule mtoto.
Ndio.
Lakini mtu ana mpango wa mpira, hajawahi kucheza mpira, yeye kazi yake kusoma tu, mradi tu anajua majibu ya shuleni, anachukua filimbi na kupiga, ndio matatizo hayo. Ndio maana wengine wanazigiziwa tu. Wewe kuna chochote hakuna, uwezo mdogo. Katambula, mimi nimefanya mtihani mwaka 2010 nakumbuka.
Yes.
Nilifanya na mtu ambaye tayari ana degree kichwani.
Yeah. Mtihani wa urefari. Yes.
Na sitaji kazi yake kwa sababu hii ni klipu inakwenda. Sitaji kazi yake. Ana kazi kubwa tu. Lakini msomi. Na msomi huyo sio msomi wa mchezo. Huyo mtu engineer huyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni hesabu. Lakini unaposoma unaenda kuchezesha mechi za Ndondo Cup, daraja la 4 hizi, mechi za chini hizi unaanza.
Yes.
Basi nilikwenda naye kwenye mechi. Mimi nikiwa nimeshika kibendera. Maana huku chini unapangiwa popote, kibendera katikati, kibendera katikati, wanakuangalia uwezo wako, wewe utakuwa wa wapi.
Yeah.
Unaona, wanakutafutia pale wewe wa katikati au wa kibendera.
Kibendera, yes.
Basi mimi siku nimeshika kibendera. Yule bwana ile mechi alijaribu, yaani tuliondoka kwa ulinzi wa mgambo. Aliharibu haribu, nakwambia afiki kwenye maeneo ya tukio, filimbi haieleweki nini, mpaka mimi nikasema unaona sasa. Kwa hiyo sio fani yake. Yule bwana toka siku hiyo alirudi kwenye kazi yake nifanya mpaka leo ya kutaka tena ninavyokuambia. Hakusubutu. Akawa tunaona sisi tunakwenda tunapanda madaraja, tunakwenda kuchezesha tu. Tunakwenda kucheza, tunapanda madaraja. Ndio fani yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hicho ninachokwambia.
Kwa Chama.
Kwa Chama sasa tunarudi kwa Chama. Kwamba Chama fundi wa mpira, Mungu alimuumba na kipaji.
Ndio.
Lakini ana utulivu wa akili.
Sahihi.
Mtu mwingine pale kama nilikuwa mshambuliaji mwingine pale. Kashalibutua lile, amsubiri yule. Angepiga tu ungetoka nje yule. Kwa sababu pale tayari kulikuwa na mabeki kama 6 7 hivi kwenye kublock pale.
Ndio.
Mpira usingepita pale. Lakini kagundua huyu nikipiga mpira utakosa, utatoka nje. Huyu ngoja mgoje huyu huyu. Hii ni sehemu ya hatari. Pale nasema kuna taa nyekundu.
Ndio.
Basi alipoenda kumgonga yule akajilaza kama akapigwa risasi vile.
Kadege, tumalize kwa dakika moja, wape sifa yao klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, alafu tumalize tuondoke.